E bwana, Farid Kubanda Fid Q na mstari wake mmoja anasema ni bora ningeumbwa nyoka ningeavua magamba milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba, maua unyauka, story huisha. Wewe Farid Kubanda Agosti 10 Agosti 13 hiyo.
Oya wewe, oya wewe, oya wewe, oya wewe!
Wewe hatari. Wewe
Ah!
mbali.
Yule mwamba namkubali sana.
Moto mno Faridi.
Ah! Ana goma lake moja linaitwa Ielewe Mitaa.
Oh, ndo hii mitaa imenituma hapa hivi. Oh, tena ngoma chorus yake kali sana.
Oya, unajua mimi rais, unajua mimi rais wa mitaa.
Ielewe mitaa kisha ielewe sanaa. Ah, yeah.
Mimi rais wa mitaa.
Champion.
Yani malalamiko furaha ya mitaa.
Iko hapa.
Mimi ndo rais wao.
Yes. Bwana mitaa imetuma mitaa.
Nakutana na Isike, bwana Isike, mitaa imeniagiza.
Yes.
Mitaa imenituma.
Sure.
Bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo mimi ndo, yaani ukisikia rais wa mitaa au rais wa kitaa, unajua unanigusa mimi mzee wangu.
Oh, bwana.
Yaani wewe Isike mwanangu, ukienda kugombania cheo changu mimi, hata kula moja upati.
Utoboi. Bwana, hizi baraka nyingi sana. Bwana, niko na Abu Ramadhani, lakini huyu ni mwamba kabisa, kiongozi wa mitaa, rais wa mitaa, Miraji mara moja, Miraji mara moya.
Oya.
Ligi imeshaanza yani, heka za kutafuta pointi ni nyingi mno.
Awe.
Lakini mwanangu, katikati ya safari imetoka tamko la wenye mamlaka, serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa, BMT, Madam Msita pale amezungumza na vyombo vya habari kwamba bwana, katiba yenu ifuatwe, wao tayari washabariki, wao hawana lawama, mambo mengine ya kwenu nyinyi, wao hawawezi kuwaingilia, serikali haingilii taasisi zinazojitegemea, wao wanatoa miongozo tu.
Ndio.
Wapo kwenye mitaa wanalalamika, wanasema mbona imeletwa saa hizi wakati Simba inapambana kutafuta alama tatu, ghafla tunaingiziwa mjadala mwingine wa katiba ambayo inaweza ikawayumbisha watu. Miraji, ni sahihi sasa ama imekuja tupokeeje, ama mnaondokaje hapa ili muweze kubalance alama tatu uwanjani, mna mechi ngumu, lakini pia na hiyo katiba imefika.
Unajua Isike,
Yes.
ukizungumzia kwenye soka letu la ndani, ukimzungumzia Simba mpinzani wake mtani wake Yanga, ukimzungumzia Yanga mpinzani wake mtani wake Simba, sijui umeelewa Isike.
Uzuri.
Yanga wametumia akili kubwa sana, sijui unanielewa, Kututofautisha sisi na wao kwenye uendeshaji, mona kupitia klabu yao, sijui unanielewa.
Yanga. Okay.
Yanga kila jambo sasa hivi wanalifanya kwa wakati. Hiko ndio kitu ambacho sisi Isike tunachokifeli. Hakuna klabu yoyote duniani Isike inayopinga mabadiliko ambayo yanaweza kwenda kuleta kwenye yakaleta faida kwenye klabu. Hakuna. Kila klabu inapenda mabadiliko, na mabadiliko ambayo yataleta faida kwa klabu, yataleta faida kwa wanachama, yataleta faida kwa mashabiki. Sijui Isike unanielewa.
Nakupata uzuri, kila mtu anataka mafanikio.
Hiko ndio kitu ambacho Yanga sasa hivi anakifanya kwa wakati. Yanga kwenye utani, umeona ule utani wa jadi Yanga anaufanya. Unajua ile issue ya Selemani Mwalimu ile ni utani wa jadi ujue.
Unafukua makaburi. Kwamba tunajua kwamba sio kwamba
Sio kufufua makaburi. Yaani Yanga anafanya mambo kwa wakati. Ule ni utani wa jadi.
wewe usajili unatenda jadi.
Ule ni utani wa jadi.
Wadhania tu.
Yanga hawakuwa na mahitaji ya Selemani Mwalimu. Mimi nakwambia ukweli, hata kama atacheza, hata kama atafunga. Yaani ile mahitaji ile kiu, Yanga hana mahitaji yao Selemani Mwalimu. Yanga mahitaji namba moja alikuwa Shashamani.
Pita.
Ndio maana walikuwa wapo tayari kulipa kiasi chochote ili mradi wampate Shashamani. Angalia Yanga walivyotumia nguvu kubwa kwa Stephane Aziz Ki. Yaani ni mahitaji kweli kutoka moyoni, lakini utani wa jadi kwa Selemani Mwalimu. Ndio tunarudi pale pale. Yanga kila jambo anafanya kwa wakati. Ndio hapo Yanga alipojitofautisha na sisi. Mimi wala sikatai mabadiliko, na wala mimi sikatai barua sio ya BMT, na wala mimi sikatai maamuzi ya BMT, na wala mimi sikatai kwa wale viongozi ambao wanahitaji mabadiliko, wala sikatai. Lakini tunaangalia ni wakati gani Isike.
Wakati sasa.
Wakati, yani shida mimi nipo kwa wakati.
Kwako una wakati sahihi, sio wakati sahihi.
Sio wakati sahihi, ipo hivi. Kipindi GSM Mona anaenda kutia mzigo pale Yanga. Msimu wa kwanza alipata shida na injinia alisema maswali mengi aulizwe yeye, akaulizwa na akatoa majibu. Kuna watu walinifelisha kwa sababu hakuna kitu cha peke yako chenye maendeleo Isike. Akaenda kubadilisha zile njia. Isike nimemweka hapa, sio sehemu yake, inabidi akae hapa na mimi inabidi nikae hapa. Yanga msimu unaofuata mabingwa. Msimu unaofuata tena Yanga mabingwa.
Tunafanyaje mabadiliko? Tunawakusanya vipi? Tunajuana vipi? Umeona, tushawapa furaha, si ndio? Tushawaaminisha, kwa sababu ukija kuangalia ujio wa GSM na engineer sio ujio wa asili, kwa sababu hizi timu za asili tunahitaji mtu atoke chini, tunamjua, lakini wale wameibuka. Kwa hiyo ni ngumu kwenye kuwaamini, ingawa wana mzigo. Wameenda kuwaaminisha watu kwenye matukio muhimu, kwenye matokeo muhimu. Simba anakufa nje ndani, kombe hilo hapo. Mnasemaje? Timu inachukua ubingwa bila kufungwa, mnasemaje?
Mtani kapigwa tano.
Mtani kapigwa tano, mnasemaje? Yanga naenda kupeleka kadi za wanachama.
Kila mtu nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi.
Umeona wakati?
Tamu hiyo wakati majira hayo. Wewe nakuelewa mzee. Kweli mitaa inaongea.
Umeona wakati Timing.
Timing.
Alafu injinia anakaa hivi. Wanahitaji nini? Wanachama wangu, mashabiki wangu. Akifa mtani, si ndio? Tuwe tuna sherehe.
Yusufu.
Chinja ng'ombe.
Oh, chinja ngamia.
Watu. Unajua ni wakati huo.
Timing, wakati huo.
Huo ni wakati. Sijui siko unanielewa?
Kupata uzuri.
Unanielewa?
Na kupata uzuri.
Haya, tunakwenda kwenye usajili. Tunafanyaje? Jiji limelala. Shashamani hajapewa ukubwa vile. Inakuwaje? Piga kwa Selemani Mwalimu, ni wakati ujue huo.
Wakati wa timing.
Na kwa nini kapiga kwa Selemani Mwalimu? Tunakwenda kwenye dabi, lazima nitawagawa. Alitugawa kweli, akapita.
Moja bila.
Kufa chuma moja. Huo ni wakati huo Isike. Isike, huo ni wakati Isike.
Wakati Kweli wakati.
Sielewa. Inafika hatua engineer anapita kwenye kura za ndio.
Pale kapita.
Sio kura za tiki kwenye karatasi.
Kumbi mzima
Ndio. Jamani, jamani mwenyekiti si yule yule ndio. Huo ni wakati.
Kwa Simba haiko hivyo.
Sio, unaelewa? Mimi iko kitu mimi sikipingi.
Aziz Ki huyu X Factor. Yaani nimemtangaza X Factor, X Factor kule.
Chanielewa? Mfano mdogo na kutolea. Zimetoka kutangazwa jezi. Mwenyekiti kafanya kikao Bunju. Si ndio?
Ah, ile noma sana.
Cha dharura, si ndio? Tunakubali ni kiongozi, si ndio? Ni haki yake, si ndio? Kufanya hata vikao vya dharura, lakini sio kwa staili ile.
Sio kwa wakati huo.
Na sio kwa wakati ule.
Wakati. Wakati.
Wakati.
Wakati.
Mimi nilijua kile kikao anaenda kuzungumzia jezi feki, afu yeye mwenyewe akiwa amevaa, kwa sababu jezi zimetoka kuzinduliwa. Nafanya kikao cha dharura kwenda kumpa shavu mzabuni.
Kama wanatue nimevaa hii hapo usinunue feki.
Nimevaa jamani, Tunakwenda Simba Day kwa sababu kipindi kile ndio promotion ya Simba Day. Angalia tiketi zilivyochelewa kuisha. Watu 23,000 tu Benjamin na uwanja Uhuru.
Na mngefanya ile tiketi kwa muujazi hata nusu
Na kwa sababu gani? Yaani yale matukio hatujafanya kwa wakati. Tukio pale yalikuwa haya, tuna boost jezi, tuna boost Simba Day.
mawili.
Sijui unanielewa? Ehe. Kwa sababu gani tulikuwa tuna siku nyingi sana kwenda kuzungumzia yale matukio ambayo Mangungu alikuwa anahitaji. Ligi silisha, tulikuwa tunafanya nini? Wachezaji si walikuwa likizo, watu wanaendelea na usajili na wewe fanya vitu vingine. Kipi kilikuwa kinafanyika?
Wakati mlikosea.
Wakati tulikuwa tunaofanya sio Isike.
Maana mkaenda kwenye vyombo vya habari mnagombana mara huko Magori huko Mangungu.
Mimi nakutolea mfano mdogo.